Yes, karibu na 69 Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda mwandamizi Isike Fredi. Mzima kaka?
Namshukuru Mungu mimi nipo salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda na tunashukuru Mungu. Tupo na chani, tupo na tetesi za usajili, tupo na pre-season wa vilabu vyetu vya ligi kuu, lakini tupo pia na masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa TFF weekend, kwa hiyo mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kweli kweli. Tuanze kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao hivi karibuni tuliweza kuwaona kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii, waliweza kuonyesha namna ambavyo wamecheza mchezo wao wa kirafiki na Simba kutakata. Wameshinda mabao 2-0. Wafungaji Jonathan Sowah pamoja na Mohamed Bajaber. Maingizo mapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba yameanza kuonyesha makali yake.
Yes, na ni kitu kizuri pia kwa klabu ya Simba, lakini ni kitu kizuri pia kwa benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Fadlu Davids, lakini pia ni kitu kizuri kwa wachezaji, lakini ni kitu kizuri zaidi kwa wachezaji waliofunga hayo magoli, kwa sababu wote ni wachezaji wapya kwa kikosi cha Simba kwa kuelekea msimu mpya wa 25 26. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kushinda mchezo wa kwanza wa pre-season sio issue, ila kitu kizuri ni kwamba waliofunga hayo magoli ni wachezaji wapya, lakini sio tu wachezaji wapya, waliofunga magoli ni wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kuanzia kwenye kiungo cha ushambuliaji kwenda kwenye eneo la ushambuliaji kabisa. Jonathan Sowah, chuma hichi ambacho naamini atakwenda kuwa mshambuliaji kinara kwenye kikosi cha klabu ya Simba kuelekea msimu mpya, amefunga goli. Lakini sio hivyo tu, umemtaja Mo hapo kutoka Kenya, mchezaji ambaye timu yake imechukua ubingwa wa Kenya, naye pia akifunga goli pia zuri sana. Kwa hiyo hiyo inatosha kusema kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumpa nafuu mwalimu kwa wakati huu kuona ama mafanikio kwa usajili wake mpya. Lakini pia tukumbuke Simba mchezo huu amecheza vipindi vitatu vyenye dakika 45 45. Inatosha kusema kwamba mwalimu kuna vitu alikuwa anavihitaji. Alikuwa anahitaji kwamba wachezaji wake wao karibu timu nzima wacheze kwanza, lakini pia alikuwa anahitaji pia kupata kupima mazoezi yake ya wiki ya kwanza yamefikia wapi. Na kawaida, unajua ni kawaida kabisa ukiwa pre-season timu inacheza dakika nyingi zaidi kuliko zile ambazo akirudi kwenye ligi atacheza. Kwa sababu gani? Kwa wataalamu wa mchezo wa boxing, kama unapigana raundi 10 basi unafanya mazoezi raundi 20, kwamba ikatokea kukutana na mshindani mwenye intensity kubwa, zile raundi za akiba zitakuwa zinakusaidia kuwa kwenye mchezo. Kwa hiyo Fadlu Davids ni mguu wa kulia wa pre-season kwake. Msimu uliopita alifanya vizuri pia kwenye pre-season yake pale pale katika mji wa Ismailia pale Arabuni, lakini mini Jonathan Sowah, lakini pia kwa Mo wao wameanza na mguu mzuri. Hii ni kitu kizuri sana kwa Simba, lakini pia kitu kizuri kwa sisi kwa ujumla, maana yake wamefanya ile wameweza, imeanza kuonyesha mafanikio.
Hapo hapo tukibakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mwanzoni kabisa kulikuwa na tetesi za Feisal Salum kwenda kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tuliweza kumsikia mzabuni mpya ama mwekezaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jayrutty akisema kwamba ndani ya msimu huu atasajili mchezaji mmoja ambaye ni chaguo ama kipenzi cha mashabiki wa Simba. Feisal Salum alikuwa anahusishwa kwenda Simba. Dili lake hivi sasa linaonekana kama limekata hivi. Switch imekuwa off. Hii imekaaje Isike?
Mimi nataka nichelewe kidogo kumchukua Feisal kama figa na kwenda kumlaumu Jayrutty. Yes, makubaliano ya msabuni wa jezi kwamba angeleta penzi ambao mashabiki wa klabu ya Simba wangemhitaji. Kwa maana hapo ni masuala ya gharama ya fedha, lakini masuala inawezekana asilimia kubwa mashabiki wa klabu ya Simba wananogewa ama wanavutiwa sana na wanampenda Feisal Salum Feitoto ambaye kimkataba alikuwa mchezaji wa klabu ya Azam kwa mwaka mmoja kabla hajaongeza mkataba wake hapa majuzi. Kwa hiyo ili Feisal alikuwa aje Simba, tafasiri ilitakiwa Jayrutty na Simba wao waweze kuvunja mkataba ambao ulikuwa umebakia mwaka mmoja ili Fei atoke Azam kuja Simba. Yawezekana Fei alikuwa hana shida kwenda Simba, yawezekana, umeelewa? Lakini inatakiwa klabu ya Simba ikavunje mkataba ambao ulikuwa uko hai kwa Azam FC. Ikumbukwe tayari Zaka za Kazi alizungumza wazi kabisa kwamba ili Feisal aweze kucheza timu ya Simba Kuna kipengele kwenye mkataba kinasema Yanga anatakiwa apewe bilioni 1. Yaani ichukuliwe bilioni 1 na Jayrutty aipeleke Yanga bilioni 1. Hapo sio mmemnunua Feisal, hapo mmelipa kipengele cha kikanuni cha kisheria kwenye mkataba. Alafu mnaenda Azam, namuuliza Azam hivi, tunamtaka Feisal. Hii ishaenda Yanga wakati huo. Azam wakisema tunamuuza Feisal bilioni 1, Simba atakayetoa sasa bilioni ya pili. Hapo ni Simba ama ni Jayrutty na Azam. Hizo ni bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Mtazamaji anatakiwa aelewe kitu. Hiyo ni upande wa pili. Upande wa tatu ni Feisal na Simba. Feisal angedai mahitaji ambayo labda tuashumu angefika mkataba, labda mshahara, posho, akifunga goli, akifanya nini, akifanya nini, medali akivaa, akiwa na magoli mangapi, labda tuamini na Feisal yeye na Jayrutty ama yeye na Simba ingefika B. Ina maana Feisal angeikosti ama angemgharimu Jayrutty bilioni 3. Sikuwa naona hiyo nafasi. Sikuwa naiona nafasi hiyo kwa Jayrutty kumpeleka Feisal Simba, na sikuwa naiona hiyo nafasi kwa Simba Sports Club ambayo inaongozwa na bilionea nambari 1 kijana barani Afrika Mo Dewji kumpeleka Feisal Simba. Tayari mkataba wa Azam na Feisal, Azam na Yanga ulikuwa ni mgumu na ni kizingiti cha wazi kabisa. Wanasema matamanio saa nyingine yazidi uwezo. Matamanio ya mashabiki kina Kisugu, kina Kim Ziwanda, sijui kina Agi Simba, sijui kina Dr. Mo ni kumwona Feisal akivaa jezi nambari 6 iliyoachwa na kaka mkubwa Fabrice Luamba Ngoma aivae Feisal. Lakini kwenye mkataba alikuwa kuna hiyo room, alikuwa kuna hata upenyo. Ungeniambia Feisal angegoma kuongeza mkataba na Azam, aende mpaka mwisho wa msimu akiwa mchezaji huru, Yanga ama Simba ama timu nyingine ndio ingeweza kumfuata Feisal. Angefika mwisho wa msimu automatically kile kipengele cha kuuzwa bilioni 1 apewe Yanga kingekufa kifo cha kawaida. Sikamaliza mkataba, si mchezaji huru. Hapo Simba ama Jayrutty angeweza kujaribu kutimiza matakwa na kipaumbele cha mashabiki wa klabu ya Simba. Tofauti na hivyo ilikuwa haipo hiyo nafasi. Lakini katika logic tu ya kawaida, hem tuzungumza na kina Kisugu ambao ni mashabiki wa Simba. Wao saizi wana furaha, Mpanzu yuko Misri, si ndio? Wana furaha? Mpanzu pressure ilikuwaje hapo katikati? Ilikuwa kubwa. Mpanzu alishushwa na klabu ya Yanga na ilionekana kuna hatua zimeshafanywa na watu wa Yanga kumpata Mpanzu. Furaha ile walioipata saizi ndio furaha na Azam. Kwangu mimi nilikuwa naona ni vigumu Mpanzu kucheza Yanga, lakini nilikuwa naona vigumu mara mbili Feisal kutoka Azam wakati huu kwenda Simba. Labda ingefika dirisha dogo angebakisha miezi 6. Kwenye kanuni za FIFA miezi 6 mnaweza klabu mkaiomba klabu yenye mchezaji kuwasilisha maombi yenu ya kumtaka rasmi. Bwana, miezi 6 iliyobakia sisi Simba ama huyu Jayrutty ama huyu sijui timu Z tunapeleka maombi rasmi kwenye klabu ya Azam ambayo inamiliki mchezaji, sababu itakuwa ibaki miezi 6 tu, na ile klabu ingekuwa inaridhia kumruhusu azungumze na nyinyi. Na wakati mwingine hapa ndipo watu wanaingia ile pre-contract, huwa wanaingia mkataba wa awali kabla ya kutimiza majukumu mengine kimkataba, ama wanasema kishika uchumba ndio kinakuja hapa. Lakini hakukuwa na nafasi ya Feisal kucheza klabu ya Simba msimu huu wala timu nyingine ya Tanzania pasipo kucheza Azam FC.
Neo Maema, tumzungumzie. Mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana na shauku kwelikweli ya kumuona.
Yes, nafikiri Simba wakimpata bila shaka ni mchezaji wao. Yes. Ni siri tu ya kusubiri tutambulishiwe baadaye na mambo mengineyo, kwa sababu ipo kwenye majukumu yake ya timu yake ya taifa ya Afrika Kusini kwenye chani, lakini pia ni nahodha wa Afrika Kusini. Mimi naamini material, yani material uwezo wake ukichukua yeye kama mchezaji, status yake, quality, performance wise, Simba wakimpata na akiingia kwenye kikosi, naenda kuiona Simba inakwenda kuwa imara, imara zaidi, na Simba inaongeza ubora eneo lao la kiungo cha juu. Unajua ukitaka kujua kama Simba msimu ulioisha kuna pahala walikuwa wanakosa ubora kwenye maeneo nyeti ya uwanja ya kushoto na kulia. Tazama alivyoingia Mpanzu. Mpanzu hakucheza muda mrefu, lakini Mpanzu alivyoingia kikosi cha Simba akawa star. Sijui umenielewa eh? Tafasiri Simba kuna maeneo ya pembeni walikuwa wanakosa ubora Wenye daraja la Mpanzu huyu aliyeingia dirisha dogo, tofauti na wenzao watani zao wa jadi klabu ya Yanga ambao ni mabingwa. Kwenye mapana ya uwanja walikuwa na watu mpaka wanasaza upande, kuna anaweza kaenda Maxi Mpia Nzengeli, quality tick. Kushoto anaweza kaenda Pacome, quality tick. Leo akienda na Mzize kushoto, tick. Wakiamua leo hata Stephen Aziz Ki peleka kushoto ilikuwa ina tick. Lakini Simba walikuwa uoni akiwekwa Chasambi utapata ile work rate, ile nguvu kazi, si ndio? Lakini tukizungumza quality, sijui kama naeleweka nikisema neno quality, ubora. Kuna matukio uwanjani yanaamuliwa kwa ubora wa mtu, sio kwa sababu una physique nzuri sana. Of course physics ni muhimu, lakini quality huwaga ndio inaamua vitu vingi sana uwanjani. Na Mpanzu kwa miezi michache aliyokuwa Simba ndo star man aliyemaliza msimu. Utasema Ahoua hayupo. Ahoua ni top scorer, lakini Simba saizi ukiwaambia Mpanzu na Ahoua nani aondoke, watakwambia tutabaki na Mpanzu. Kwa sababu gani? Sio kwa zile momenti chache za uwanjani, kwa sababu ana quality. Kwa miezi michache amecheza kwenye daraja lake bila kushuka, na pale tunaambiwa yule Mpanzu hayuko sawa sawa, sijui umeelewa. Kwa hiyo maana yake sasa anakuja Chuma kutoka Afrika Kusini.
Onyesha kile ambacho
Tafasiri hii anaweza akaenda Mpanzu kushoto, Chuma kaenda kulia, Chuma anaweza kaenda kushoto, quality hayo maeneo unapata. Ina maana hata kama Yanga wana Mpanzu, Yanga na Pacome na Max maeneo mawili, na wewe kuna Mpanzu na mtu mwingine, tafasiri kinaumana, si ndio? Kuna wakati msimu uliopita Simba alikuwa anamwona Kibu anacheza kwa sababu halikuwa hakuna mbadala mwenye quality ama anafikia daraja la Kibu Dennis, si ndio? Asipocheza Kibu anacheza nani? Mwana mtihani ndio unasubiria mkokee, mmalize udi, mmalize ubani kwa shee, lakini kwa kumpata nahodha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini, nahodha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini kwa nishani, inatosha kusema kulia na kushoto kwa Simba msimu ujao kutakuwa na machaguo mengi. Unaweza kumwona Mutale, unaweza kumwona Kibu, unaweza kumwona Mpanzu, unaweza kumwona Chuma kutoka Afrika Kusini, si ndio? Maana yake mpako mtamu. Kwenye kinu pia anaweza akacheza kwa mpaka kwa namba 10 akacheza vizuri kama ambavyo leo kwenye chani anacheza kama namba 10 wa Afrika Kusini na amescore goli moja. Si yule. Kwa hiyo ipo siku tunasema Ahoua labda ana uvivu au Ahoua ana sabu yake. Sasa sabu ya Ahoua itakuwa imepatikana, ama mchezaji wa kumpeleka benchi Ahoua atakuwa amepatikana. Wakati huo mbele namba 9 una Jonathan Sowah. Hakika Simba itaongeza magoli ya kufunga msimu huu, na ninaamini Simba wana uwezo wa kupata kitu msimu huu 25-26.